Kwanza tunawapongeza uongozi wa uwanja wa CCM Kirumba. Tumeuona ni uwanja ambao unaruhusu mpira kuchezeka na nashukuru uwanja haujaribika kwa mvua wala nini. Manake ni kwamba natarajia kama hali itakuwa hivi hivi ya hewa, manake ni kwamba Jumapili nakwenda kuwa na mchezo mzuri hapa. Kikosi kiko vizuri, tumekuja na wachezaji wetu wote kwa sababu tuna mechi nyingi huku kanda ya Ziwa, tuna Geita Gold Jumapili, tuna Kagera Sugar Kaitaba, lakini vile vile tuna KMC hapa hapa CCM Kirumba. Kwa hiyo hatujaacha mtu nyumbani isipokuwa Peter Banda pekee ambaye ana majeraha ya muda mrefu, lakini wengine wote waliosalia tumekuja nao hapa kwa ajili ya kuja kuitumikia Simba kwenye michezo yetu. Mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya Geita Gold ni mchezo mgumu sana kwa sababu hii ni duru ya pili, duru ambayo inakwenda kuamua hatma ya vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu ya NBC, aidha kuchukua ubingwa ama kushuka daraja. Kwa hiyo sisi kama Simba tunafahamu kwamba hii ni duru ngumu kweli kweli, kwa sababu malengo yetu ni kuchukua ubingwa, lakini vile vile kila klabu inapigania kutimiza malengo yake katika duru hili la pili. Lakini kama haitoshi, Geita Gold wamekuwa na ubora sana wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani, wana rekodi yao nzuri ya kuvutia katika uwanja wao wa nyumbani, na hata sisi wenyewe Simba katika uwanja huu wa CCM Kirumba tulishindwa kuwafunga Geita Gold msimu uliopita, tukaambulia sare. Kwa hiyo ni mechi ngumu tunakwenda kucheza Jumapili, lakini tumejidhatiti na kujiandaa vizuri kuona kwamba tunakwenda kufanya vizuri. Moja, malengo yetu ni kuona kwamba tunapunguza makosa mengi ambayo tuliyafanya duru ya kwanza. Duru ya kwanza katika michezo 15 tumeshinda michezo 10 pekee, sare 4 na tumefungwa mchezo mmoja. Malengo yetu msimu huu ili kujiweka hai kwenye mbio za ubingwa, tumedhamiria kwamba tusipoteze mchezo wote na wala tusipate idadi nyingi ya michezo ya sare. Kwa hiyo kifupi ni kwamba tumejiandaa na tuko tayari na Jumapili.
Mashabiki wa Simba pengine wangependa kufahamu taratibu zinakwendaje. Tupo kwenye dirisha dogo la usajili hapa. Timu iko nafasi ya tatu, takwimu zingine zinaibeba sana Simba licha ya kwamba iko nafasi ya tatu. Kuna maongezeko tutarajie siku ya hivi karibuni ya wachezaji kwenye kikosi cha Simba?
Ya maongezeko lazima tufanye. Ni kweli tunaongoza kwenye idadi ya magoli ya kufunga. Hii tafsiri yake ni kwamba tuna safu bora ya ushambuliaji, lakini kinachotufanya tufanye maboresho zaidi kwenye eneo la ushambuliaji ni kwa sababu hatujaridhika na hapo ambapo tulipo. Hatuangalii tu Simba kwamba tunaongoza idadi ya magoli mengi ya kufunga, tunachoangalia magoli yamefungwa kiasi gani na mangapi yamekosekana. Kwa hiyo sisi kama Simba tunakwenda kufanya maboresho katika eneo hilo la ushambuliaji, na tayari mazungumzo na baadhi ya washambuliaji yameshaanza kufanyika. Kwa hiyo wana Simba tu wakae standby, dili likikamilika tutaweka hadharani. Lakini vile vile tunakusudia kufanya maboresho katika eneo letu la nyuma, kuanzia kwenye eneo la kiungo kurudi nyuma, na ukweli ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba sisi ndio timu ambayo imeruhusu mabao machache sana kwenye ligi ya Tanzania, lakini hiyo haituridhishi. Bado tunaendelea kuboresha zaidi eneo hilo ili tuwe wagumu zaidi kwenye kuruhusu mabao. Na kama haitoshi, nyote mnafahamu tuna kibarua kigumu cha Champions League. Champions League huwezi kwenda kushiriki mashindano hayo ukiwa na kikosi cha wasiwasi wasiwasi. Kwa lazima uwe na watu kweli wa kufanyia kazi kweli, uwe na watu wa kwenda kupambana na Raja Casablanca, watu wa kwenda kucheza na Horoya na watu wa kushindana na Vipers.
Mapema leo tulipata nafasi ya kuzungumza na uongozi wa Geita, akasema dili lao la Saido lipo kwenye 50%. Nyinyi mnasemaje kama Simba?
Saido ni mchezaji mzuri sana lakini kwa sasa hatuwezi kuweka wazi chochote kuhusu yeye kwa sababu bado sisi tunatambua ana mkataba na klabu yake, lakini ni mchezaji mzuri sana na sisi kama Simba tunavutiwa na aina ya wachezaji kama wao. Ana takwimu nzuri ukiangalia, anafunga magoli, lakini kama haitoshi anatoa assist, na nzuri zaidi ni kwamba tayari ana experience kubwa na soka la Afrika. Ameshakuwa hapa kwa mwaka wa tatu huu. Kwa hiyo ukimchukua mtu kama yeye, manake ni kwamba tayari mazoea mazingira ashajua. Ukimleta Kirumba anayejua, ukimpeleka Sokoine anayejua, ukimpeleka Kaitaba anayejua. Kwa hiyo sio mtu wa kumfundisha chochote, ni mtu wa kumpa maelekezo kidogo akakufanyia kazi. Kwa hiyo itakavyokuwa vyovyote akajiunga Simba Sports, tutakuwa tumelamba dume sana. Ni mtu kweli kweli yule bwana.
Mna mechi tatu ngumu naweza nikasema hapa kanda ya Ziwa. Mashabiki wa Simba kuanzia mechi ya Jumapili, nini ambacho ungependa kuwaambia?
Ya, mashabiki wa Simba kwanza wa hapa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa jumla, huwa tunapenda sana kuwashukuru. Ni watu ambao wamekuwa wakituheshimisha sana. Mechi yetu ya mwisho kucheza hapa, asilimia kubwa wao ndo walikuja kwa wingi uwanjani, na bahati mbaya zaidi tukawatoa hapa uwanjani kishingo upande, baada ya kuruhusu kufungwa kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho. Mnyama amerejea akiwa na kasi mpya, amerejea akiwa na nguvu mpya kuhakikisha kwamba anawapa furaha mashabiki wake wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Kwa mimi niwaalike Jumapili mashabiki waje waione Simba yao, waje waione Simba iliyokuwa bora ikipigania alama tatu. Mimi naamini wakijaa hapa Kirumba, tatu zinapatikana pasina mashaka.
Pumzi ya moto ni kimataifa tu ama hadi kwenye ligi kuu?
Hadi ligi kuu lazima tuwatembezee watu pumzi ya moto na hatuna huruma.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia.
U da
Shule ni ya English Medium na kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora.
L
Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 71 kwenye kundi lake kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2021. Shule ilishika nafasi ya kwanza kimkoa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909.
Ne L
Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote.
T
Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia simu nambari 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.
Z